Ni jana tu kama sikosei, Bina TV waliweza kumhoji Clam Vevo baadhi ya maswali mengi kuhusiana na ile situation ya ajali yake ambayo ilitokea hapo awali, na muda huo huo akaweza kuitambulisha movie mpya ama series mpya ya Snake Boy. Na leo Clam Vevo ameachia mzigo mkubwa na mzito, upo mjini YouTube. Kama hujautazama hii filamu ya Snake Boy au series ya Snake Boy, ebwana, ni bonge la mzigo mkubwa sana. So kama kawaida yetu Kibox Media nipo hapa kukujuza yale ambayo yanatufanya muda wote tuwepo hapa. Kwanza naomba nikwambie kitu. Hivi karibuni Clam Vevo alishare namna ambavyo alipata ajali na Mungu si Athumani akapona, si ndio? Ukiangalia tukio lile la Clam kupata ajali na mwanzo wa hii movie, umegundua nini? Je, hakuna mfanano? Mie kwa nilivyoona, nadhani kipindi anakuja huku kwenye hiki kijiji kufanya survey ya location safi ya kushutia movie hii ama series, ndipo yakatokea haya mapicha picha. Halafu ninahisi kama story ambayo anatupatia ndio ile ambayo labda aliipata kwenye ajali. Yaani kama umefuatilia umeangalia, inawezekana kuwa ni very creative kwa sababu ameamua kutumia tukio ambalo maishani mwake hawezi kulisahau. Je, hatolisahau kwa vipi? Kaandika script nzuri ya movie na ametupa tuweze kutazama. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tutagundua kwamba huenda kwenye ile ajali kuna siri za kuzifahamu. Mimi nimefanya hivi ili nikufichue tu ubongo wako uweze kuangalia movie hii kwa kina kwenye akaunti yake ya Clam Vevo, ili unapokuja hapa kupata review uone ninachokizungumza kina uhalisia ndani yake. Naitwa Timothy Fimbo aka Mr. Kate, karibu sana Kibox Media. Jiunge nasi kwa kulike video hii, subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata updates nyingi zaidi kuhusu movie na series prediction. Nipo hapa kukupa prediction ya Snake Boy part 2 na 3. Sasa lamba kamdomo tuonje vinono, ila ukiona kuna kitu nimesahau katika hizi prediction basi usisite kuniambia katika upande wa comments. Prediction namba 1, mama aliyemhifadhi Snake Boy Clam Vevo anaweza kupoteza maisha punde tu baada ya chifu wa kijiji kumwonya aache kumlinda Clam Vevo, kwani kijana Snake Boy kagusa mahali panapouma mno pabaya sana. Vile vile kuna siri nzito baada ya yule rafiki na Clam ambaye walikuja naye kufanya biashara, kununua bidhaa na maana tuliangalia punde tu baada ya kufufuliwa haijulikani alipo. Je, karudi mjini na kumwacha Clam, aseme kumwachia Clam misala, au yeye ndiye mzimu utakaotesa kijiji? Bado kuna swali zito. Pia tunakuja kujua katika prediction tatu sababu na chanzo cha Clam kuwa na nguvu ambazo watu wengine hapo kijijini hawajui. Ni watu wachache sana ambao wanafahamu kwamba huyu Clam hizi nguvu kazitolea wapi. Hasa ni yule mama ambaye kamuhifadhi Clam na anajua nguvu alizo. Jambo la nne, kwa mujibu wa mganga Mwakatobe, kuna uwezekano wa chief kuweza kuuawa punde tu atakapofanya ama kuonekana akimfuatilia Clam Vevo Snake Boy, anaweza kuuawa na hivyo kukapelekea mtafaruko na mambo mazito kutokea katika hicho kijiji. Jambo jingine kama sikosei la namba 5 prediction yetu ni kwamba kwa nini kiongozi wa maziko alikimbia baada ya Clam kumfufua nduguye, na dalili zinaonyesha hataweza kutoa ushirikiano wa dhati katika kumtafuta Snake Boy, na kufuatia hilo anaweza kufukuzwa kijijini au kuuawa kwa ruksa ya chief. Sasa jiulize ni yapi ambayo yanakwenda kutokea. Jambo jingine pia tunakuja kuangalia prediction ya kuwa amini au kujua vyema ni kina nani ambao wanahusika na siri nzito zinazomtisha Clam kuwa na uchokozi mzito ambao una aina yake kwenye hiki kijiji. Hatujui kachokoza vitu gani.
Unajua bwana, sijajua siri nzito iliyopo kwenye hiki kijiji ni kitu gani, na mpaka Clam ameingia huku, basi mambo ni mazito, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuingia na kuona hayo na kutoka, lakini bado yupo na yule mama still mpaka sasa kule nyumbani. Na prediction nyingine, yule binti aliyekuwa anafukuzwa alifanya kosa gani? Na majambazi walioagizwa wamuue bosi wao ni nani hasa? Na ni kwa nini wametumwa wamuue? Swali kubwa linakuja, kwani baada ya kuuawa huyo ina maana asingekufa, kuna kitu gani kingeendelea? Hapo pia kuna siri ambayo ipo ndani ya box. Prediction ambayo bado inanichanganya akili yangu ni kwamba unadhani bosi akijua ama akigundua kwamba Snake Boy ni miongoni mwa watu wanaofahamu ukweli wa mauaji kwa kuwa Clam ni nyoka, je, atafanikiwa kumuua? Yaani akijua tu kwamba Snake Boy anafahamu, atamuua, kwa sababu Snake Boy ana nguvu za kichawi, anaweza naye akamteketeza. Sasa vita ni vita mura, itakuwaje? Na prediction ya mwisho ni kwamba Clam kwenye kale kamkoba kake ambako hajavua mpaka sasa na tumeona hajakatoa kabisa alipokuwa anakimbizwa, kuna katukio gani kalipo au kuna kitu gani kipo mle ndani kwenye kale kamkoba? Huenda ndiko ambako kanamsaidia kuwa na nguvu za kinyoka au inakuwaje? Bado tutajua mengi sana. Nadhani kwenye prediction yetu hii kuna mambo ambayo yanaweza kuibuka ni mengi zaidi. Mwisho naomba kuzungumza kuhusu pongezi na changamoto kadhaa. Moja ya vitu ambavyo Clam Vevo kavifanya, amefanya vyema sana. Snake Boy ipo katika upande wa series bora ambazo hapa tuseme ni hapa au yes, tuseme hivi karibuni zitakuja kuibua moja kati ya kitu kinaitwa tuzo bora. Moja kati ya kitu ambacho kinaweza kumpelekea akapata tuzo ni hii filamu ya The Snake Boy. I don't know. Na mwanzo wa story, director na timu nzima wapo good kutufungulia. Ukiangalia location waliyoitumia, jinsi ambavyo wametuvuta kutupeleka kwenye story ndani, mambo yako vizuri. Pongezi, yani pongezi wapewe, mimi nisiwe binafsi. Jambo la pili ni kwamba mazingira ambayo wamefanyia yako safi na smart sana. Yaani ukiangalia asilimia kubwa hii movie jinsi ilivyo na matukio yalivyo, unapenda, unatamani anyway ukaishi hapo labda ni wapi. So tutajua mengi zaidi na hatujui ni wapi hapo. And jambo jingine ni kwamba wahusika pia wanafanya vizuri mno kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa kama jinsi ambavyo script imeweza kuchorwa na director. Na jambo la nne, sauti zipo vyema, zinasikika vizuri na supernatural sound zipo vyema sana. Ila kwa upande wa changamoto bwana, nimeona changamoto ya mwigizaji akitazama kamera pasipobidi kutazama kamera. Hilo jambo nadhani next time litakuwa limewekwa sawa. Ila changamoto nyingine ni kwamba natamani natural sound za pale kijijini, miti, vindege visikike sana ili tuamini, tupate ile kitu ambacho ni clearance. By the way, wasitumie sana mziki wa kachulo kwa wingi, hatukatazi kutumia, lakini tunataka zile natural sound ili watu feel kwamba tupo naye kwenye hiyo movie. Sasa Kate, mimi sina la ziada, I mean. Karibu wewe ambaye unaweza sema chochote, nipo hapa kukujuza mengi zaidi. Usisahau kulike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele, pia kushare ili iwafikie watu wengi zaidi. See you until the next time nitakapokuja hapa kwa ajili ya uchambuzi ama prediction nyingine ya kubashiri yale ambayo yanaweza kutokea katika episode ambayo inakuja. Ciao.